Hivyo kwa sasa, mtazamaji, tuangazie makala ambayo unaienzi na kuihusudu ya Ifahamu China, ambapo katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, nishati mbadala inayozalishwa nchini China imefikia kiwango cha kilowati bilioni 1.3. Tazama.
Ya mwaka 2023, China imeshuhudia ukuaji mkubwa wa uzalishaji wa nishati mbadala huku kukiwa na juhudi kubwa za kusukuma maendeleo ya nishati safi. Ofisi ya Utawala wa Nishati ya Kitaifa imesema uwekezaji wa nishati mbadala wa China sasa unazalisha kilowati bilioni 1.3. Uzalishaji wa nishati mbadala nchini hapa umefikia takriban kilowati bilioni 1.32 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2023 na kuongezeka kwa asilimia 18.2 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Hiyo inachukua asilimia 48.8 ya uwezo wote wa uzalishaji wa umeme wa China ambayo kihistoria inapita uwezo uliowekwa wa nishati ya makaa ya mawe. Uzalishaji wa nishati ya upepo uliongezeka kwa asilimia 13.7 mwaka hadi mwaka hadi kilowati milioni 389, huku nayo nishati ya jua ikifikia karibu kilowati milioni 470, ikiwakilisha ongezeko la kila mwaka la asilimia 39.8. Ikiwa ni nchi inayoongoza kwa nishati mbadala duniani kote, uwezo wa uzalishaji wa umeme endelevu wa China ulifikia jumla ya kilowati bilioni 2.71, ikiongezeka kwa asilimia 10.8 mwaka hadi mwaka. China imeongeza uwekezaji wake wa nishati mbadala kwa miaka mingi kama sehemu ya harakati zake za maendeleo ya kijani. Katika miezi 6 ya mwanzo ya mwaka huu wa 2023, jumla ya uwekezaji wa makampuni makubwa ya umeme ya China katika nishati ya jua iliongezeka kwa asilimia 113.6 kwa mwaka hadi yuan bilioni 134.9.